Ilikuwa ni Biriani Day kutokea Wasafi Festival. Wewe ukiwa kama mmoja wa wapishi ambao wamekuja kuuza biriani leo lao hapa leo, biashara imeendaje na siku nzima imeendaje kwako?
Mi siku yangu imeenda vizuri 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 sana, yani sana. Kama hivi unavyoona mimi saizi chakula nishamaliza mapema mno.
Saa ngapi saa hizi umemaliza msosi?
Saa 9 tu mimi nishamaliza muda mrefu sana sana, nishasahau sana na yani mimi mwenyewe nimefurahi mno yani.
Kwa watu wameenjoy sana biriani.
Yaani hapa wengi wame request nikapike tena. Kwa hiyo hapa tayari timu yangu imeshaenda nyumbani kwa ajili ya kupika tena, wanaleta mwingine. Umeona anti amegoma kuondoka huko kwa gari, anasema anasubiria chakula kije.
Kwamba wasiishie hapa tu, wafanye kila baada, yani kila Ijumaa mwisho wa mwezi wao wanafanya hivi ili kutupa impact sisi ambao hatujulikani. Tupo kwenye kujulikana, kutaka kufanya biashara ikue zaidi, tujuane na watu mbalimbali.
Sijui nisemeje, baba lao Diamond, baba lao. Kwa kweli siku ya leo ni siku ya fursa, tumefanya biashara vizuri sana mpaka tumeelemewa yani.
Wasafi wametisha sana pia. Diamond tunakushukuru sana kwa kutuona na sisi ukasema dada zangu mtasimama hapa mfanye kitu. Da, Diamond umetisha sana. Asante sana.
Pamoja sana.
Asante.
Hii siku kama ya leo ifanyike na siku zingine tofauti, sio tu siku za festival peke yake.
Yaani kama Diamond atakuwa na wazo hili, angalau ombi langu hiyo hata kwa mwezi mara mbili, itakuwa imetuinua sana sisi. Na mimi niko radhi na niko tayari hata hizi banda atukodishe ili apate chochote kitu. Ingawa najua anaweza kutugea bure kama alivyotugea leo, lakini naomba hii kitu iwe endelevu. Tumegundua kwamba watu wana enjoy vitu kama hivi. Hebu imagine hapa hakukuwa na msanii hata mmoja ambaye ameperform, lakini watu walivyojaa, it's like kama kuna show ya bure.
Unalizungumzaje biriani la Wasafi leo?
Mimi nazungumzia liko poa kabisa. Sema wenyewe nimechelewa, nimekula pilau tu.
Lakini si umeenjoy?
Yes, nimeenjoy sio mbaya.
Maneno yako yoyote kuhusiana na siku ya leo, iendelee au
Bana, kama ingekuwa kila siku hivi hivi siku kama jirudia yani. Ngoja niendelee kushiba mwanangu. Zunguka zunguka sehemu nyingine.
Yani watu wengi wamekuja, tunashukuru sana, yani tunashukuru kwa mapenzi yao, yani hatuna cha kuwalipa. Watu wengi wamekuja wengi sana na vyakula tayari vimeshaisha muda mrefu.
tegemea kuona surprise yote kutoka kwa dada Esma siku ya kesho ya grand finale?
Zipo nyingi sana, unajua kuna vitu vingi. Yani mimi nawaambia wale waliokuwa nyumbani, kwanza wafike dukani kwangu wakate tiketi zao, kwa sababu zipo za VVIP 100,000 na zipo za VIP 50,000 na zipo zile za 10,000 10,000. Yani waje wapo, yani vitu kuna surprise. Mimi sitaki kuwaambia kwa sababu najua nitamaliza uondo mwingi. Lakini kuna vitu vingi kesho. Kesho tutaona mambo mengi sana.
Kweli biliani liko vizuri na biliani liko sawa. Na unajua biliani ukiwa unakunywa lazima ushushie Pepsi eh. Eh bwana, ni hatari. Biliani kuna biliani fulani hivi unaona kabisa nyama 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 nyingi nini. Mimi nikaona bana sio mbaya. Nikamwambia bana Simba, mimi acha niende kwanza nikale biliani, nafikiri baadaye tunakutana hapo sound check. Eh.